Bi mkubwa, tunaelekea wapi? Unajua hii ni gari ya biashara, alafu tumeshazunguka kiasi cha kwamba mpaka nimechoka. Eh? Kwanza mimi naogopa. Umebeba kambwa, kambwa kanabweka mama, kanabweka njia nzima. Hako kambwa akali. Hii teksi yenyewe umepanda sasa hivi yameshafika masaa 7. Unaelekea wapi mama yangu? Ama uelewi sasa ni sehemu gani ambayo unatakiwa kuelekea? Unajua yani hadi nimechanganyikiwa, sielewi yani. Leo sijui nimekanyaga mdudu, sijui kitu gani. Sijui Pita nimeamka naota, sielewi. Mamangu sikiliza nikwambie. Mimi bosi ananisubiri, anataka nipeleke chochote kitu. Sasa mama, kama tutakuwa tunatembea tu, tunatembea tufiki hiyo sehemu unayoenda. Eh? Unafikiri mimi nitapata abiria mwingine wapi? Ama mama utanilipa hela yangu ya siku nipeleke kwa bosi? Manake bosi anataka mimi nikalaze 150,000 pale. Kwa hiyo mama utanipa 150,000. Ha? Manake sio unanitembeza tu njia nzima.
Kwani kijana, tatizo lako ni nini? Umembeba bosi si kitu, unapiga makelele. Umesikia mimi siwezi kukupa ako kapesa. Ako kapesa si pesa kwenda, unakwenda choo hapo, unakwenda choo cha sokoni, unakwenda kulipa ili uweze kujisaidia hapo. Iko ni kipesa kidogo kijana. Halafu aka kambwa unako kaona ni kambwa ka gharama. Nimekanunua gharama. Usikaone hapa. Aka kambwa ni zaidi ya kamanunu. Nikwambie tu ukweli. Unajua kwa sababu gani wewe vijana ni watu wa ajabu? Huwezi kuona hata huyu tajiri amenibeba leo ukaanza kumshukuru Mungu wako, unanipigia kelele kalaki na nusu. Kalaki na nusu si hela ya kununulia handkerchief. Eti sikiliza nikwambie kijana, sijamaliza kuutizama huu mji vizuri. Nataka unipeleke niende mpaka kule ng'ambo, nivuke tena niende kushoto kulia, halafu utanipelekamo nyumbani kwangu. Kwani kuna tatizo? Kuna tatizo? Si kitu nataka ni enjoy maisha.
Sasa mamangu, tusije tukafika huko ukaanza kusema 150,000 ni kubwa, kwa sababu hapa naona yani unajimwaga mwaga tu mama. Ama ikiwezekana basi nikatie huo mkwanja mapema kabisa kabla hujafika huko nyumbani kwako, kwa sababu hii safari nayo hiyo na hata hela ya kuweka mafuta nitakuwa sina. Manake gari inatembea mama, na hako kambwa kanavyotema mate ndo tatizo. Labda ukivalishe labda barakoa inaweza, kama inaweza kuwezekana mama yangu. Sasa sikiliza nikwambie, ule mtaa wa kati nitafika, lakini mama, hebu nikate kwanza hata na laki, kwa sababu sasa mafuta yatakuwa yanaisha. Mafuta ambayo nilikuwa nimeweka ni ya tripu 2-3, lakini sasa hivi kama tumeshaenda tripu 15, ukizidisha kuweka kiwango cha pesa mama, hata hiyo 150,000 utaona namna gani ilivyokuwa ndogo. Matairi yenyewe yameanza kupata vipara. Kama ungenipatia na hela matairi pia ingependeza zaidi. Mama yangu, hebu nipe kwanza hiyo pesa tafadhali. Sasa sio kwamba sikuamini, na kuamini we bosi, lakini nipe pesa ili mate ya mbwa endane na pesa.
Yaani unaniona si kitu sina pesa. Unaniona si kitu sina pesa ya kukupa. Kijana, unajua una madharau. Unajua nina shilingi ngapi hapa nilipo? Kijana, sikiliza nikwambie, hujanifikisha safari yangu, siwezi kukupatia pesa unayoitaka. Na kama ni hayo mafuta, nitakwenda nitanunua. Weka sheli yoyote, mimi nitajaza mafuta mpaka gari liingie mafuta mpaka na umo ndani. Lakini haka kambwa kangu hutakiwi kukadharau. Haka kambwa nimekapata kwa gharama sana, nakwambia tena, kwa gharama sana. Wacha kabisa kunipigia kelele kijana. Nilichotaka ni wewe uweze kunifikisha sehemu ninayotaka mimi kwenda, na sio vinginevyo. Na sio vinginevyo, kwa sababu kijana, tutakorofishana na unanijua, kumbe unijui si kitu vizuri. Nikikasirika nakuwa mbogo. Nakuwa mbogo, naweza nikakaa hata hapo kwenye huo mskanyo, nikaendesha mwenyewe, nikakanyaga mafuta na nikaenda, na usinifanye chochote. Mwanamke tajiri muogope sana.
Leo kama sio mdudu basi bahati.
Ila rafiki yangu, huyu Britney ni mwenda wazimu. Hana akili timamu. Unawezaje kuja kumfuata mwanaume ambaye ana mke wake? Ina maana aliexpect kwamba Marco kweli anaweza akakuacha alafu akawa na yeye? Rafiki yangu, yaani kuna watu wengine mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Unajua, yani Chantel, yani huyu mwanamke, sema tu sasa tutafanyaje? Tumeshagaiwa akili tofauti tofauti. Na hizo ndo akili zake ambazo zimemwagiza atoke huko alikotoka. Katumia nauli, hela ya hoteli, na bado yuko hapa, na bado kutakiwa hajatakiwa. Ah, jamani. Watu wengine jamani ni ving'ang'anizi, sijapata kuona. Sijapata kuona yani. Lakini sasa tutafanyaje? Ndo wanasema mapenzi tena.
Sijui mapenzi gani haya, sijui ndo mapenzi upofu mwenzangu, labda mimi au mapenzi upofu sijayapata. Kama sitakiwi mahali, sina sababu ya kuwa hiyo sehemu. Na mimi ndo ninavyojua rafiki yangu, mi mwenyewe nimeshangaa. Yaani nilivyofika pale, yani nikakuta kasichana kenyewe kadogo marika yetu tu. Nikasema ah, huyu hata si wa kupigizana naye kelele. Yawezekana tu mishawashwa kichwani mwake imempanda, kaamua ngoja kwanza niende, yawezekana labda nikapata nafasi, labda alijua Marco anaweza akamfanya akawa side chick, kitu ambacho hakiwezekani. Eh? Yaani sielewi, yani sijui ana malengo gani. Lakini rafiki yangu, watu wengine ni wenda wazimu kama Kamaria kalivyoacha kazi, hakana kazi ya kufanya. Mara kaje kwangu, mara kaende kwenye kampuni ingine nilikutana nako kule, sijui hata kama kamepata ajira. Kwa ujinga tu. Eh? Wakati angekaa pale akafanya kazi, angepata mtu wake ambaye atampenda. Sasa hivi kupata kazi ni ngumu. Unachezeaje kazi wakati una kazi ya kufanya? Eh? Yaani hapo, yani mimi nimeshangazwa, yani kuna vitu naviangalia yani hata sielewi. Wanasemaga mapenzi upofu. Yawezekana labda ndo upofu wenyewe. Mimi na wewe labda huo upofu hatujapata. Labda mwenzangu wewe kwa kakaangu umepata upofu. Uniambukize huo upofu na ujinga. Manake ni ujinga na uzuzuta. Haya mwenzangu, Marco naye anapendwa na wanawake. Sijui ana kitu gani kakaangu. Lakini wifi yangu, yani wewe ni strong. Na inabidi uendelee kuwa strong. Na jinsi ambavyo ulivyo ndivyo ambavyo ndo maana Marco ana fall in love na wewe. Kwa sababu ni mwanamke usiyetetereshwa. Yawezekana ingekuwa ni mtu mwingine hapa, yani amenuna, ametutumka, mdomo umepinda. Eh? Mimi nilikuwa nafikiria hata naanzaje kukuambia rafiki yangu. Ijapokuwa nilitaka nikuambie, lakini nilikuwa natafuta maneno ya kukuambia. Sikujua kama yani hata jambo lenyewe ungelichukulia easy namna hii. Lakini kiukweli tunafurahi kukupata wewe kama mke wa Marco. Kwa sababu Marco kidogo ana roho ya huruma. Sio roho ya huruma kaka yako. Yaani anamjali mtu mpaka mtu mwenyewe. Namna ambavyo anamjali, anatoka kule katika mahusiano ya kawaida anaanza kumtaka kama mpenzi. Kwa sababu hicho ndo kitu wasichana wengi ambacho wanachoanguka kwa Marco. Marco ana moyo wa upendo. Na hiyo ni roho yake, ni namna ambavyo ameumbwa. Hatuwezi kumkataza na kuanza kumwambia oh, usiwe na roho kama hii. Nitakuwa nakosea. Lakini yeye mwenyewe inabidi aangalie. Hata ile roho ya huruma kuna kipindi inabidi isivuke mipaka. Ikivuka mipaka yake ndo kama hivi sasa. Huyu anamtaka Marco, yule anamtaka Marco, jamani. Mume wangu mwenyewe huyo. Kila mtu anataka awe naye. Sasa sielewi Shanteli, sijui nitabaki na nani. Sijui ndo na hiki kiumbe huku tumboni mwenzangu. Lakini siwezi kumruhusu Marco anyanyue hata ugoko wake hapa. Hata kidogo. Yaani kumbe ni wewe. Yaani umefika na kukaa ukakaa. Yaani ukakaa chini kabisa. Kama vile umealikwa. Niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta? Kwa sababu najua kitu ambacho kimekuleta kitakuwa ni kimbelembele tu. Hebu niambie. Mimi sijapiga matangazo ya kuomba na kutaka hapa. Eti, Madam Kikoti, ni nini ambacho umekuja kuchukua? Unajua huu ni muda wa mimi kukaa na kupumzika na kuwaza na kuwazua na mume wangu. Sio muda wa kukaa na kupiga kelele na marafiki na majirani wasiokuwa na msaada, wezi walioniibia kazi zangu. Na sikiliza nikwambie, mimi kabisa wala hata sijapenda wewe ulivyokuja hapa. Unaweza tu ukaondoka zako, kwa sababu sioni umuhimu wa wewe kuweza kuja hapa nyumbani kwangu. Na sijaitisha kwamba nataka kukuona ama sikuwa na kikao maalum cha kwamba nataka kukuona. Ni nini ambacho kimekuleta usiku huu? Eti Madam Kikoti, umeshindwa kulala nyumbani kwako kwenye zile takataka ambazo una... Hivi Zamira, utaacha lini huo upuuzi? Zamira, unajua yani wewe, yani unauzi mpaka basi. Nimekuja, nimejitolea kuja kukuona. Najua muda huu bado hujalala. Bora mimi nalala kwenye takataka. Wewe unalala wapi? Hii ni nyumba ya kusema kwamba ni nyumba sasa unaringa, una nyumba rafiki yangu. Sikiliza nikwambie Zamira. Nimekuzoea sana na maneno yako ya ujinga. Nilikuwa nimekuja hapa ili nije nijue kwenye interview imekuwaje. Je, umefanikiwa? Kuna chochote ambacho umekutana nacho? Kwa sababu mimi bado nina nguvu, naweza nikaongea na HR labda uliyekutana naye katika hiyo kampuni akakusaidia.
Huwezi kujua. Lakini hayo maneno yako ya shombo ambayo unatoaga, yani ni kama mtu ambaye anajiweza, lakini kumbe huna mbele wala nyuma, huna chochote kile. Yani upo tu kama mzigo. Ahera haupo, duniani haupo, wala mbinguni hauonekani. Una shida gani wewe kwani?
Sasa unataka kujidai kwamba unajali eti umekuja kuniuliza kuhusiana na interview. Ile interview ilikuwa ni rahisi tu. Yaani uliniona kama mimi siwezi kujibu interview mpaka uende huko kimbelembele front ukaniombe. Kwani nilikutaka wewe ukaniombe kule? Wacha nikwambie Madam Kikoti, wewe nenda nyumbani kwako kalale kwenye yale mabox. Bora na mimi na hiki kijumba, lakini ni kizuri kuliko hata kile cha kwako. Mume wangu kwanza anakaribia kuja. Handsome boy. Najua hata wewe mwenyewe huna hata mpenzi ambaye unakaa naye, unaishi na baridi, ukumbatie mashuka, ulale kwenye mablanketi. Lakini mimi mwenzako bora hata nimeolewa, nimestirika, hata nisipopata hiyo kazi sijali. Mume wangu anafanya kazi benki na najua kabisa ataweza kunitunza na nitaishi maisha mazuri. Ngoma inakuja kwako. Yaani wewe umepauka kwa ajili ya kumfata Zamira, na unafikiri hata mimi nakupa hata ya nauli? Nenda zako tu, hakuna chochote.
Makubwa haya. Nadhani hata nimefanya makosa kuweza kuja huku. Ndugu yangu, mume gani anafanya kazi benki? Yule konda wa daladala kumbe ndo benki ile. Eh? Unafikiri hatujui? Zamira, wacha kujibeba. Zamira umeisha. Zamira kama ni ngoma sasa hivi imetoboka. Kupigika haipigiki tena. Wacha kujidai matawi. Ndugu yangu, umechoka, umeparara, umechakaa. Kaa tu hapo utulie. Huna mbele wala nyuma, tunakujua. Hakuna kitu kingine hata cha ziada. Utamtisha nani? Eh? Na sura yako hiyo imekaa vile utasema shangazi yako ambaye amepatwa na janga, janga lenyewe gumu. Rafiki yangu, huna chochote kile. Bora kwa Madam Eva, na utanikumbuka sana. Na hiyo interview sidhani kwa kichwa hicho.
Watu ni wambea, watu ni wambea, sijapata kuona. Yaani ni wambea kuliko maelezo. Ha! Daladala gani? Mimi mume wangu sio konda wa daladala. Anaweza akawa ni pacha wake, lakini sio huyo mume wangu ninaishi naye.
Nilijua utakuja na kwenye akili yako itakuwa imekukaa vizuri. Helen, nilishakwambia hakuna kitu bora kama wazazi wako. Sisi ndo wazazi wako. Ukatae ukubali. Hata kama hutaki dunia ifahamu kwamba sisi ni wazazi wako, lazima tuseme ukweli. Helen, unaendaje kutawanya pesa wakati mimi mama yako nina shida? Nahitaji kufanya mambo mengi sana, lakini sipati pesa ya kufanya. Yaani wewe unakwenda kutawanya pesa. Hivi Helen, unategemea kama mama nikae kwa furaha nikishangilia kwamba mtoto wangu anaenda kwenye zoezi la kutawanya pesa? Eh? Au ulitegemea nikae kwa furaha nikifurahi na kuamini kwamba mtoto wangu sasa anakwenda kuwagaia watoto wenye shida wakati mamake ni sawa na hao watoto wenye shida? Eti Helen, naona sasa akili zako zimekaa sawa. Umeniletea pesa, si ndio? Ha? Kwa sababu nataka nifanye sherehe ya kikundi cha mama. Nashangaa sana kwa nini niko hapa. Najiuliza kwa nini nimekuja hapa. Mama, hayo maneno yanayo kutoka mdomoni, nashangaa kama ni mtu mzima anaweza akayaongea. Sitaki kukukosea mama yangu, lakini kitu ambacho unachokifanya sio kitu kizuri. Mzazi hapaswi kuwa na roho mbaya kama ya kwako. Mama, unajua kabisa kampuni yangu ni changa, inakuwa na inajitembeza taratibu. Unaenda kuniongelea vibaya kwenye television. Kweli mama? Eh? Umeona hilo ndo suluhisho? Mama, ngoja nikwambie, hata kama ikianguka ile kampuni, unajua kwamba mimi Helen siwezi kufa na njaa. Unajua kwa sababu gani mama? Mimi siko kama wewe. Sina tamaa ya pesa mama yangu. Na usifikiri kwamba nimeleta pesa hapa. Sijaleta pesa yoyote na wala hujanibadilisha wazo langu lolote. Nataka nikwambie kwamba Helen anapoamua na kujipanga na kupangilia mambo yake, ndivyo atakavyoenda. Hakuna we mtoto wewe. We mtoto hujafundwa eh? Hujafundwa jando eh? Jando alija kuingia. Nadhani unataka sasa hivi mimi nikapaze mayowe. Nikapaze mayowe dunia ikujue. Nakwambia kila dunia, yani nataka kila mtu katika hii dunia kusote vidole. Kwa sababu mtoto mjalaana wewe. Kwa pesa gani? Tamaa gani ambayo niko nayo? Eh?
Kama hela ya mahari ndio ambayo inakufanya upate hasira mpaka sasa hivi, hiyo hela ya mahari ilikuwa ni kwa sababu yetu. Sisi ndio ambao tumekulea. Nimekubeba katika tumbo langu miezi 9. Hukujibeba wewe, nilikubeba mimi. Unasemaje sasa? Hizo pesa zote ni mimi ambaye natakiwa nizishike kwa sababu mimi ndo mama yako. Ninachotaka kitu chochote unatakiwa unitunze wewe. Unategemea usiponitunza wewe nitunzwe na nani? Helen, tafadhali sana. Kama hutaki kitu ambacho nitakisema kitokee katika maisha yako, hebu leta hizo pesa kabla sijachanganyikiwa. Mama, unazungumzia mahari ipi? Ni ile ambayo uliniuza kwa pesa nyingi, nikawa nateseka, napigwa na nyanyasika. Mamangu, umekaa kwa furaha. Ni ile ambayo ulinipeleka kwa yule fisi nikaolewe naye kwa lazima, baada ya kumkopa pesa na kushindwa kurudisha. Mama yangu, ni nini ambacho yani ni nini? Kwa nini unakuwa unanifanyia mambo ya ajabu? Unajua sielewi kwa nini. Mama, sikiliza nikwambie. Hakuna pesa yoyote ambayo unaenda kukupa. Hakuna, na haitotokea. Kama unaamua kuniharibia, haribu kila mahali. Lakini mama yangu, jua kwamba sitorudi nyuma. Mimi ni mbele, mbele daima. Na sitouza utu wangu kwa ajili ya pesa. Hiyo pesa nimeamua itaenda kwa watoto yatima, na ndivyo itakavyokuwa. Mama, nisamehe sana, lakini sina namna nyingine. Kwa heri. Nakuona daktari wa mchongo. Jamani, nimekutana na daktari wa mchongo. Vipi tena daktari wa mchongo? Naona sasa hivi una kagari mwenyewe, unajiona kama vile ndo umefika. Unamwagia kina Rayu vumbi tu. Umepaki kwa sababu gani? Si ungeenda na shughuli zako? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kupaki hapa? Ah, ili Rayu nione mwenzetu ana kagari. Sikiliza nikwambie, na ako katoroli kako uliko kuja ukakapaki hapo. Kama unategemea kunipa mimi lifti, wala hata usitegemee, kwa sababu Rayu sihitaji lifti ya mtu. Nimezoea mwenzangu kupanda daladala nikawa na furaha. Sijazoea magari ya mchongo wala kadokta ka mchongo akawezi kunipa mimi lifti. Nenda tu na usitake kupata eti ushoga na mimi. Nilishakwambia Yasinta, kaa mbali na mimi. Tena kaa sana mbali na mimi, na wala salamu yangu siwezi kukupa. Ha, jamani wewe hivi unaniona kama naweza nikakupa lifti, nikasimama hapa nikakupakisha wewe kwenye gari langu na vumbi zako hizo ambazo uko nazo? Rayu, maisha gani ambayo uko nayo? Una maisha yapi hayo? Ni bora mi daktari wa mchongo niliweza kukutibu zile gonorea ambazo ulikuwa nazo, UTI na matakataka mengine. Niliweza kukutibu. Rayu, nikwambie kitu. Huna kitu kipya. Labda uje na toleo lingine la matusi. Lakini kwa yale ambayo ulikuwa umezoea kuyaongea tokea tukiwa pale shuleni, sijui kwa sababu gani, sijui unanihofia nini. Ndugu yangu, kaa mke mwenzangu. Ha? Ama uliona kuna mmoja boyfriend wako kwamba alikuwa ananitaka? Oh, come on. Kwanza nimekumbuka. Hao boyfriend wako sio my type. Mi nadili na watu ambao wako qualified. Watu wako purified kama water. Lakini kwa hao wezi wenzio, come on, no. No. Hivi wewe unaanza madharau sasa hivi? Yaani unaniona kwamba mimi nina vumbi? Hapa nilipo nina vumbi. Mimi na wewe ukijitizama ni nani ambaye anapendeza? Nimegundua mimi ni star wako. Na ndio maana kila mahali unaponiona ni lazima uniongeleshe. Kwa sababu gani? Rayu, nilikuwa na akili nyingi kukuzidi. Wewe mjinga. Nasikiliza nikwambie Yasinta, sio kila mahali unaponiona ni lazima usimame na kuweza kuzungumza nami. Unaweza tu ukaenda. Naona madharau yako yanapotokea. Mwizi wa mtihani wewe. Na nikwambie tu, akili nilizokuwa nazo mimi najua unazitamani sana wewe uweze kuwa nazo. Hati nilikuwa na magonjwa. Magonjwa gani umesema? Mangonoka? Nani anangonoka? Mjinga mkubwa wewe. Na una bahati leo siko katika mudi ya kuweza kupigana. Lakini ngoja nitakuonyesha. Unamwita mume wangu jambazi? Ni jambazi yule umemkuta? Amekuibia nini? Eti wewe umpige nani wewe? Umpige nani? Yaani unaona kwamba unaweza ukanipiga mimi? Yasinta unayedili naye sasa hivi sio yule mjinga wa kipindi kile. Na mimi siwezi kupigana na msichana mjinga kama ulivyokuwa wewe. Yes, nimesema kwamba huyo mpenzi wako ambaye uko naye ni mwizi. Na nikwambie tu, ni wakati tu haujafika wewe na yeye wote kuwekwa gerezani. Kwa sababu
Juzi wamemkamata ule mtaa wa juu, muulize alikamatwa wapi? Si ule mwenye nywele utasema misumari. Unafikiri simjui? Wacha nikwambie Rayu, maisha yako wewe ni kama maigizo. Mama yako ana kila sababu ya kuweza kulia, kwa sababu kama ni mtoto amepoteza, tena kapoteza sana, big time. Angalau basi hata ungejifunza kulingana na makosa ambayo umepitia. Lakini rafiki yangu, nikwambie tu, kaa na mumeo umwambie uizi aache, apunguze, watamuua tena wallahi. Wakati mwingine kabla hujafikiria kupigana, pigana na maisha yako kwanza. Yakinyooka ndo utafute wa kupigana naye. Lakini kwa sasa hivi wacha niende. Bye girl, mguu ndo hadhi yako.